Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika ama kuandaa apple pie. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na apple pie takribani 12 mpaka 10 kulingana na idadi ambayo uko nayo, yani idadi ya watu. Utaosha apples zako, kisha baada ya hapo utaanza kwa kumenya kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na kwa upande wangu nimetumia apple 12 katika hii recipe ambayo nimeweza kuileta leo, na unaweza ukamenya kwa kutumia na kisu ama ukatumia kimashine kama hicho ambacho nimetumia. Ukishamaliza kumenya apples zako zote, utahifadhi katika bakuli ama utaweka katika bakuli, kisha utachukua apple moja baada ya moja utakata kama hivyo ambavyo inaonekana. Nimetumia kisu kikali katika kukatia hizi apples. Baada ya kumaliza kukata kama hivyo, utatoa ule moyo wa ndani na ambazo, yani huo moyo unakuwa unatumba kama hivyo, sawa. Ukishamaliza kutoa zote, na apple moja nilikata mara mbili ama mara nne kama hivyo, kwa unakuwa unakata nusu nusu. Kisha utakata slices kama zile ambazo unakata viazi vya chipsi, lakini unakata kwa kutumia apple sasa. Kwa hiyo hapo nitaendelea kukata kama hivyo na nitaendelea hivyo mpaka pale ambapo nitamaliza apples zote ambazo nimezitumia katika huu upishi. Baada ya kumaliza kukata apples kama hivyo, nitahifadhi katika bakuli. Hayo ndo maepo yote ambayo nimeyatumia. Niliweka baadhi kwa sababu bakuli lilikuwa ni dogo, kwa hiyo nilifanya mara mbili, lakini hii na kuonyesheni kwa ajili jinsi gani yani utaandaa apples zako na jinsi gani ambavyo utatengeneza ama utapika apple pie yako na iwe na ladha nzuri. Na katika bakuli la kiasi nimeweka sukari nyeupe nusu kikombe, kisha nimeweka sukari ya brown 1/3. Baada ya hapo nimefuatia kuweka mdalasini wa unga, nimeweka kijiko kimoja na nusu kidogo cha chai, na pia nimeweka unga wa kungumanga kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitachanganya vizuri kama hivyo. Hiyo ni hatua ya awali ambayo unatakiwa kuifanya ili apples zako ziwe na ladha nzuri sana, yani apple pie yako iwe na ladha nzuri na ya kuvutia, yani pia iwe na harufu nzuri ambayo itamvutia kila mmoja. Baada ya hapo nimeongezea kuweka unga wa ngano vijiko viwili vikubwa vya chakula. Unga wa ngano unasaidia katika apple pie kuto kumwaga maji, yani apples zako kuto kutoa maji. Kwa hiyo hata kama maji yatatoka, lakini hayatokuwa maji mengi sana kiasi cha kwamba itafanya apples zako, yani apple pie yako ule unga kuwa mteke mteke. Baada ya hapo nimechukua bakuli ambalo lilikuwa lina apples, nimemimina ule mchanganyiko wa sukari, unga wa ngano, unga wa kungumanga pamoja na unga wa mdalasini. Baada ya hapo nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana katika video, na hayo ambayo yanaonekana sasa hivi sio maepo yote, hayo ni baadhi tu nimewaonyesheni, mengine nilichanganya pembeni kwa sababu chombo kilikuwa ni kidogo, sikupata chombo kikubwa katika uchanganyaji. Baada ya hapo nimechukua bakuli la kiasi, nimetumia mkono kukandia, lakini unaweza ukakandia kwa kutumia mashine pia inakuwa ni sawa. Kisha nimeweka unga wa ngano vikombe 3.5, na baada ya hapo nimeweka siagi ambayo ni iko baridi kiasi, nimeweka kikombe kimoja na nusu. Nitachanganya kama hivyo. Hiyo ni hatua ya muhimu sana, sawa. Unachanganya vizuri, yani mpaka siagi ipate kuchanganyika vizuri pamoja na unga, sawa. Kama unajiona una haraka, basi unaweza ukatumia mashine katika kuchanganyia, lakini usiyeyushe siagi. Siagi inatakiwa iwe hivyo hivyo ambavyo inaonekana katika video. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, Kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Kwa hiyo hapo nimeendelea kuchanganya kwa mikono yote miwili kama hivyo, ili nipate zile chenga chenga vizuri, yani siagi ipate kuchanganyika vizuri. Kisha utachukua maji ya baridi ambayo yana barafu. Maji niliweka kikombe kimoja, lakini hapo nimeweka nusu kikombe kwanza. Yani unaweka maji taratibu huku unachanganya unga wako. Unga wa apple pie hautakiwi kuwa mgumu sana na hautakiwi kuwa mlaini sana. Unga wake unatakikana yani uweke maji huku unachanganya mpaka upate donge ambalo linashikana kama hivyo ambavyo unga wangu ama donge langu linaonekana. Sio gumu sana na sio laini sana, yani liko kawaida, yani liko wastani. Kwa hiyo kuwa makini sana ili upate matokeo mazuri katika upikaji ama uandaaji wa apple pie zako. Baada ya hapo nimegawanya kama hivyo mara mbili, sawa. Nitauweka sawa kama hivyo na kisha nitauweka katika plastic wrap, ama unaweza ukaweka katika mfuko wa plastic ama zip bag. Kisha utaenda kuweka kwenye friji kwa muda wa masaa 2 ili unga upate kupumua na pia upate kulainika. Na ni tofauti pale unapoandaa unga wako kisha ukausukuma hapo kwa hapo. Aisee, sikushauri kwa sababu unakuwa unga ni mgumu, haujalainika na unakuwa unatumia nguvu kubwa sana katika kusukuma ule unga. Sawa. Kwa hiyo mimi baada ya masaa 2 niliweka katika friji, na kisha baada ya hapo nimechukua unga mkavu, nimetoa ule unga, na ukiona unga ni wa baridi uweke pembeni kwanza upate kutoka ile baridi, kisha utasukuma kama hivyo ambavyo inaonekana. Kwa hiyo katika kupakaza unga, unapakaza unga ile sehemu ambayo unataka kuweka hilo donge lako, na kisha unapakaza kigongo kile cha kusukumia, na donge lenyewe pia unakuwa unapakaza unga kidogo. Usiweke unga mwingi sana, weka unga kidogo tu ambao utakuwa unatosheleza. Kisha utasukuma mduara mpana kiasi kulingana na tray ambayo unaenda katika tray ambayo utaenda kubekia apple pie yako. Sawa. Kwa hiyo ukubwa wa tray yako ndo ukubwa wa donge ambalo unatakiwa ulisukume. Na hapo mimi donge langu liko tayari, yani ule mduara nimeusukuma wa kiasi kulingana na tray ambayo niko nayo. Kisha baada ya hapo utachukua tray yako, utachukua ule unga ambao tayari umeshausukuma kama hivyo, utaweka kwa juu yake. Na ukishaweka kwa juu utaufanya kama hivyo ambavyo inaonekana, sawa. Yani unakuwa unaushikiza kwa chini, na hiyo tray mimi sikupakaza kitu chochote, kwa niliweka kama jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana. Kisha baada ya hapo utachukua yale maepo ambayo tayari umeshayaandaa kila kitu, so unaona jinsi ambavyo inaonekana, yani maepo hayakutoa maji mengi sana kulingana na kwamba nimeweka unga wa ngano. Unga wa ngano unasaidia kama nilivyosema awali, unga wa ngano unasaidia sana, yani kusaidia kwamba maepo yako yasitoe maji mengi kutokana na kwamba tayari umeweka sukari, na sukari na kawaida ya kujitoa maji. Kwa hiyo ukishaweka humo ndani yake utasambaza kama hivyo, na kisha baada ya hapo utachukua siagi, hiyo ni Blue Band ama siagi ama margarine ama bata, utakatakata vipande na kisha utaweka kwa juu kama hivyo. Na wakati huu nakuwa tayari nime preheat oven kwa moto 200. Mimi oven langu lina moto juu na chini moja kwa moja. Kwa hiyo kama oven lako lina moto wa juu na chini basi ni sawa. Kama itakuwa una moto wa juu peke yake basi utaseti na moto wa chini, yani inakuwa ni iko hivyo. Baada ya hapo nimechukua lile donge ambalo lilikuwa limebakia, na kama umeangalia kwa makini utagundua kwamba donge moja lilikuwa ni kubwa sana na jingine lilikuwa ni dogo. Kwa lile kubwa ndilo ambalo utasukumia, utaweka chini katika tray yako.
Na kisha juu yake utaweka apples, na lile dogo utalisukuma kama hivyo ambavyo inaonekana. Unalisukuma, yani linatakiwa liwe jembamba. Hata lile donge ambalo, yani ule unga ambao umeweka chini pia, yani usiusukume ukawa mnene, unatakiwa usukume uwe mwembamba kiasi, usio mwembamba sana. Baada ya hapo nitapitisha mistari kama hivyo, nitakatakata na kisha nitachukua